William Ruto, William, nataka kidogo mzee nikurudishe 2024 finance bill. Uliona ile maandamano wa Kenya walijitokeza, wakaenda parliament, walikuwa na mpango wa kufika State House. Baba Raila Odinga akakusaidia. Sasa ungekuwa nyumbani. Nataka nikupatia certain picture uweze kuona or you just reflect. In 2024 nataka uangalie ujue ni jamii ngapi ziliingia kwa mabarabara kuandamana. Kalenjin walijitokeza, ndio. Wakatoa mawilbaro juu ya milingoti, wakaingia kwa barabara kuprotest against your government, your people. In fact, Kericho, Bomet, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, region nyingi ni Rift Valley. Hapa hapa Nakuru, Nakuru ilikuwa wasi. Maandamano left, right, center in Rift Valley. Hiyo ndio the true feelings people have in mind about you. Waliingia kwa hoteli ya Oscar Sudi wakaharibu vitu. Wale wabunge wote walikuwa na opulence lifestyle in your government. People walikuwa wanaandamana juu yao. Imebadilika? The answer is no. Watu kwa roho zao hawataki serikali yako. Kwanza watu wenyu, Wakale wenyu. A few people who are gaining from your government ndio wanaizungumzia. Enda vizuri, tuma mtu aende Kericho, usikie what people are talking about. Your people, your community. Enda vizuri hapa Bomet, sikia venye watu wenyu wanasema. Wakale, Wakipisiks, enda sikia venye wanasema. Enda Eldoret, enda mpaka Eldama Ravine, enda Baringo, sikia venye watu wanasema. Najua mimi ni msema kweli na siko hapa kuongea stories za Abunuwasi ama nini. One listen. Enda fanya hata wewe Ruto, unajua ukijaribu kuitisha mkutano in Rift Valley, still you have to pay people. You know that. Unataka Waluhya wakuamini, unataka Wakisii wakuamini, unataka watu wa Mombasa wakuamini, unataka Nairobi ikuamini, unataka Wakikuyu wakuamini, unataka Wakamba wakuamini, wakati your community haina confidence in you. Yaani hii siasa hakuna mahali unaweza tegemea useme at least niko na half support of the country. Nasikia wazimu mwingine anakuja kusema hapa eti Ruto atashinda kura na milioni 2, milioni 3. From where? Not practical. Even the reading is on the wall. You can't even see what happened in Ol Kalou. Na mnataka kuinema eti ni Kikuyu. Emurua Dikirr hapa, si mnajua mlinunua watu, mlihonga watu. DCP kwenye nyumbani ikapata kura 10,000. Nyinyi mumeiba na mmeinfluence watu na goodies, na mnajua hiyo, na mkatumia security vibaya, mkapata kura 18,000 na ni kwenyu nyumbani. Mtu anajua kupiga hesabu ni very simple. Kama DCP ilipata 10,000, nyinyi mkapata 18,000. What does it tell you? Na ni home back here yenyu. Angalia mbele, you manipulated things, you know the truth. Tukifika 2027, kura za urais ni tofauti. Let me tell you why many people will come out to vote. They'll come out to stop Ruto. That is the bitter reality. People will come out to vote to stop you. Hiyo Ruto, unajua mimi na wewe unaelewa chenye namaanisha. Unajua si kila mtu anaelewa mambo ya siasa sana hapa nje. Nikisema you are unpopular, you know what I mean. Nikisema you have lost the social contract with the people, you know what I mean. Nikisema mnategemea pesa kumobilize watu na bado mmegundua hii pesa mnatumia watu wanaweza kula bado wakose kuwapatia kura.
Nimekwambia mimi ni Andruch na msema kweli. You will confirm what I've told you. People already have decided your vet is done, completed. Ruto has to leave office. All what you need to do with this information is about you. But nobody is going to rescue your situation now as I'm speaking. Andruch, next episode coming.